Inasemekana ukiangalia kipindi cha mvua wateja wala kupita pita wanakuwaga hawapo. So kama unafanya biashara ambayo inategemea wateja wa kupita,
Kama biashara yako ni ya kupita watu ndio utengeneze kipato, waga zinakuwaga sio nzuri. Why? Kwa sababu wengi wanakuwaga watu wa move. Ndo hapo ule usemi wanasema binadamu tumeumbwa kwa udongo, wengi tunaogopa kumomonyoka, wateja wanaogopa kumomonyoka kutoka waje wanunue bidhaa. So ukiwa mfanya biashara, jitahidi pia biashara yako iwe mix kidogo. Hata mteja akishindwa kuja kwako, basi unaweza ukafanya delivery na unaweza ukapata wateja wapya, sio tu kwa kutegemea wateja wanaotembea, wanao move. Kwa sawa sawa. So kama hauna idea, kuna biashara nyingine, iwe mvua iwe jua, iwe mvua iwe jua, bado mzunguko ni mzuri na maisha yanaendelea kwenda vizuri na kipato unakitengeneza na target zako unahisi vizuri. Tuko sawa sawa. So salimia watu, biashara zipo ambazo hiyo kipindi cha mvua kama hiki au kipindi cha jua, na unaweza kutengeneza kipato kizuri
na bado maisha yako yakaenda vizuri kabisa na ukatimiza malengo yako vizuri bila